Kwa mara ya kwanza Rick Ross ama Madevu kwa jina ambalo wamembatiza Wabongo, kunafahamu Wabongo huwa wanakuangalia tu alafu pale pale wanakupatia jina. Sasa bana, Rick Ross alichokifanya ni amezungumzia juu ya urafiki wake ama mahusiano yake yaliyopo kati yeye na Hamisa Mobetto. Nafahamu historia yake Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross ni miongoni mwa story ambazo zilikuwa zinazungumzwa sana ama zilikuwa zina trend sana kipindi cha nyuma hapo, zilikuwa zimetrend sana na kila mmoja kuzungumzia lake, huku wengi wakihisi huenda hawa watu ni wapenzi. Lakini Rick Ross mwenyewe hakuwahi kulizungumzia, hata Hamisa Mobetto pia alikuwa ni mtu ambaye hakuwahi kulizungumzia. Ila ukija kwenye upande wa comment, kila posti yake Hamisa Mobetto, Rick Ross alikuwa anajaribu kucomment, mara aweke viemoji vya nyota, mara aweke makopa, mara waambiane uje SA huku, kwa Hamisa Mobetto akisema mimi nimeshapaki kila kitu kwa ajili ya kuja. Kwa ni muda mrefu hatujawasikia, ni muda mrefu sana Rick Ross aliacha kucomment mara tu baada ya yale mambo kuzuka, kwa sababu Hamisa Mobetto alipostiwa kwenye ile page ya The Shade Room na issue nyingine kama hizo, na tukamwona yule ambaye inasemekana ni sijui ni ex, si ndio ndo girlfriend wake Rick Ross akaja pale akapanic na posti zake na kumuongelea Hamisa na mambo mengine kama hayo, kwa akisema kwamba mimi siko nice hivi, nimesha move on na mambo mengine kama hayo. Tukamwona Rick Ross kidogo akapunguza ile kasi ya kucomment kwa Hamisa Mobetto. Sasa watu walikuwa wanajua labda ameogopa ama labda Hamisa Mobetto ametaka iwe hivi sasa hivi, yani isiwe vile kukomentiana sana na mambo mengine kama hayo. Lakini end of the day tumemwona Lil Ommy amemuinterview Rick Ross na ni mengi sana ambayo ameyazungumza. Miongoni mwa hayo ni namna ambavyo amemsifia sana sana mwanamitindo Hamisa Mobetto, huku akisema yeye maombi yake na shauku yake ni kumuona ama ni kutaka kumfikisha Hamisa Mobetto katika level nyingine za juu kabisa. Yaani anatamani kumuona ni mtu ambaye akishinda kila siku, akishinda akishinda. Yaani kwa pale ambapo unapomwona Hamisa sasa hivi na ukasema kwamba yeye ni mwanamitindo bora hapa Bongo na issue nyingine kama hizo, Rick Ross anamuona kabisa bado kuna level ambazo anazitaka yeye aweze kuzifikia Hamisa Mobetto, na anasema yuko tayari kumpa connection, yuko tayari kumshika mkono. Jamani, na ndio maana always huwa tunaambiwa miongoni, yani marafiki zako wote wawe na faida. Kama hakuna rafiki wa faida kwenye contact zako ama katika watu tu waliokuzunguka marafiki zako, basi huyo sio rafiki. Kwa Hamisa Mobetto amekuwa na jicho la tatu. Sijajua hata urafiki na Rick Ross alianza naye vipi, lakini leo hii Rick Ross anamuelewa sana Hamisa Mobetto. Na si kwa habari ya mahusiano japo hatujui, lakini amezungumza kwa habari ya kwamba Hamisa Mobetto ni mrembo, ni msichana mrembo sana. Nataka kumsaidia afike mbali sana. Kuna vitu vingi vikubwa kwake, nataka kumuona akifanikiwa zaidi. Sasa bana, huu ujumbe wake Rick Ross kwenda kwa Hamisa Mobetto, pia hata Mange Kimambi ameweza pale kuweka maneno yake, huku akimsema Bitu Kinao ama Zari kwa jina ambalo yeye anamuita mara kwa mara, akimsema Zari na kumwambia kwamba alikuwa anamuitaga cheap Hamisa Mobetto. Leo hii ndo hiyo tayari mwenzake ameshaanza kupewa connection, tayari mwenzake ameshatabiliwa mazuri, na bila shaka kweli kabisa Rick Ross kama amemuelewa Hamisa Mobetto atafika mbali sana. Sasa yeye Bitu Kinao amebaki wapi sasa hivi? Yaani tayari watoto wadogo wamesha move on, alafu wamemwacha yeye pale pale. Ndio jambo ambalo amelizungumzia Mange Kimambi juu yake Zarina Hassan, na hapo ni kutokana na hii interview ambayo Lil Ommy ameifanya na Rick Ross ambaye amezungumza mengi sana kuhusiana na Hamisa Mobetto, huku wengi wakiwa wanasema watu wengi sana huwa wanaanzaga hivyo hivyo connection na mambo mengine kama hayo, lakini end of the day inakuwa wanaingia huko kwa sababu hakuna urafiki wa kweli kati ya mwanamke na mwanamume. And of course mara nyingi sana ukitaka ufanikiwe ama ukianza urafiki na mtu aliyefanikiwa endapo ni jinsia tofauti, basi kubaliana na yote atakayotokea. Kuna wengine ndo vile lazima kuapproach, lazima ufanye nini, ufanye yani mpaka umsaidie yeye ndo na wewe hakusaidie. Sijui kwa upande wa Rick Ross ni vipi, lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo ameviandika hapa kwamba Hamisa Mobetto she's a beautiful person, ana beautiful spirit, na kitu ambacho anahitaji kukiona kwake, I wanna see her win, na anatamani kuona ni mtu ambaye akishinda, akienda level nyingine, na anakuambia kuna vitu ameviona kwake Hamisa Mobetto, anataka kumuona akiwa anafanikiwa zaidi, yani kuna vitu vingi sana vikubwa ameviona. Sasa ngoja tuende kwa upande wa Mange Kimambi, kile kitu ambacho amekiandika, lakini na watu wengi pia kuja pale kucomment bana. Lakini pia hata Mange Kimambi, I mean hata Hamisa Mobetto mwenyewe alikuja hapa comment kwenye posti yake, kwenye hii posti ya Mange Kimambi, naye akicheka sana akisema connection kama connection. Kwa namuona hata Hamisa Mobetto pia anafurahi namna ambavyo ameingia urafiki na Rick Ross, akiamini kwamba kuna mengi sana ambayo yatafikia, na ndio maana mara ya kwanza watu walivyokuwa wanawasema sana ama wanamsema Hamisa Mobetto kwamba ameanza mahusiano na huyo Rick Ross, watu wengi sana, hata mimi nilikuja kukwambia kwamba Hamisa Mobetto amechagua sehemu nzuri sana. Anaweza kucheza vizuri na watu wake wa karibu, ama anaweza kutafuta connection, kwa sababu Hamisa Mobetto sasa hivi kama ameanza urafiki na Rick Ross basi atachange. Yani kuna vitu ambavyo kama atamtumia vizuri Rick Ross, basi kuna vitu ambavyo atavigeni zaidi. Kwa hiyo kumbe bana wameshaongea na madili mengi labda yapo apart from muziki na issue nyingine kama hizo, huenda atamfikisha mbali zaidi, kama hapa ambavyo amepromise kwamba atakuwa anamshika na kumguide na mambo mengine kama hayo, kwa sababu ameona vitu vingi kwake na ameona ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana. Mange Kimambi amekuja ameandika hivi, mzee baba anasema there is a connection, I wanna see how win win win. Hivi Bitu Kinao anaona alikuwa anamuita cheap and poor. Sasa yeye ndo kabaki peke yake cheap. Watoto wadogo wame move on to bigger things. Yeye hadi leo anang'ang'ania I'm glad to choose the color we agreed on. Unajua bana, huu msemo kwamba vile ambavyo aliandika, alimwandikia Diamond kwamba nafurahi kwa sababu umechagua ile rangi ambayo tulikubaliana. Mange Kimambi nowadays ametumia kama fimbo ya kumchapia Zari na issue nyingine kama hizo, na ndio maana katika mambo yake mengi sana ambayo ataandika lazima haka ka sentence ama kamsamiati pia kawepo. Sasa hapa alikuja akiandika hivyo kwa maana ya kwamba anajaribu kumnukuu yeye Rick Ross akimaanisha kwamba yani there is a connection, kwamba yani kuna connection fulani hivi, anataka kumconnect na mambo fulani hivi ili Hamisa Mobetto aweze kufika level nyingine kabisa, huku akisema anahitaji kumuona ni mtu ambaye anashinda anashinda na kushinda. Sasa hapa anamsema Zari, anasema kwamba kipindi cha nyuma alikuwa anamuita huyu Hamisa Mobetto ni cheap and poor. Unafahamu kuna ule uadui mkubwa sana uliopo kati ya Zari pamoja na Hamisa. Kwa ni watu ambao hawakubaliani, yani hakuna mtu ambaye anamkubali mwenzie hata mara moja. Kwa hiyo yeye anakuambia, Mange anakuambia Zari ndo mtu mwenye ndo miongoni mwa watu wako cheap, kwa sababu wadogo wame move on. Ukimwangalia age ya Hamisa Mobetto, ukiangalia age ya Tanasha, ukiangalia na age ya Zarina Hassan, unaona kabisa Zari ni mkubwa zaidi, lakini wenzake wapo huko na move on. Ndio kitu ambacho alikuwa anajaribu kukizungumza Mange. Sasa comment ni nyingi, kama huyu hapa alikuja aka comment akasema, tukinao hivi yupo kweli au amelala? Unaona, anajaribu kuuliza kwamba hivi Zari yupo au, kwa sababu kusema kweli Zari amekuwa ni mkimya sana. Sio kwamba kimya haposti, lakini amekuwa ni mtulivu sana. Yani si mtu wa kuposti vijembe, si mtu wa kufanya nini na hivyo, yani ni mtu ambaye ila siku akiamua tu utapata kumsikia, ni muda mrefu sana mpaka watu huku wanakiri kummisi sana. Alicomment hivyo, then Mange akaandika yupo anatafuta another color ya kuagree on na dai, huku mwenzie anawaambia Wema na Manunu nyimbo za mahaba. I mean anawaimbia of course. Kuna huyu hapa mwingine alicomment hapa akasema, kwani yupo mbona hatuonyeshi akinywa chai akilala, mwambieni tumemisi huko. Mange akamwambia toka Wasaudi wamtukane na handbag zake feki, katulia na picha kapunguza kabisa, maana begi za ukweli hana, zote feki. Sasa unaona bora, anaona bora asipige picha kuliko kudhalilishwa na Wasauzi. Mimi nilivyokuwa nasema begi zote feki wala hakujali, ila Wasauzi kusema kuwa wardrobe yake ni China City imemchoma kumoyo. Unaona, Hamisa Mobetto naye kaja paka comment akasema connection kama connection. Alafu kumekuwa na replies nyingi sana hapa chini za hii post, za kwenye hii comment ya Hamisa kuna replies kama 20 na ngapi hivi, 7 kwenda 30. Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kwenda na hisi zitazidi, huku wengi sana wakicheka. Huyu hapa akamwambia Hamisa Mobetto isije ikawa connection kama ya Mama J, unaona. Lakini mwingine akamwambia Hamisa, fanya mambo bana, dodo hilo limekukaribia kabisa, hiyo chance angeipata tukinao kitambo sana, kashajilipia tickets mbio bila kuitwa, unaona. Lakini mwingine hapa akaja kwa comment akasema this man is so humble, atakuwa kama Rotimi. Mwingine alikuja ikasema mbona the color we agreed atakoma. Mwingine akaja akacomment akasema hata Mondi anaona aibu sasa na vile wanamdharau yule mtoto, Mungu atawaonyesha miujiza, wabakie nyuso chini.
Mwingine hapa alikuja akacomment akasema mimi kanichekesha alivyojisnap kwenye Escalade kama mtoto mdogo. Mange akasema yani yule mwanamke dai anambabaisha kwa vitu vidogo mno, it is sad. Mwingine hapa akaja akacomment akasema sipati picha, wazee wa ukoo umejaa. Anamaanisha kwamba the way Hamisa Mobetto anapoelekea, ama kama ni kweli Rick Ross atamshika mkono japokuwa ametuahidi hapa. Anasema kwa wale ambao ukoo umejaa, familia Diamond I mean, ukija kumzungumzia ama ukija kumchukua hapa I mean Mama Dangote ambaye tunajua kabisa kwamba ni mtu ambaye hapa kidogo yani hakuna maelewano mazuri, kwamba yani bara tu baada ya kumsikia Rick Ross akizungumza mambo mazuri juu ya Hamisa Mobetto, yeye kama yeye atajisikiaje? Anyway, mambo ni mengi sana alafu muda ni mchache, lakini kuna huyu mmoja alicomment akasema Hamisa pamoja na Vanessa, hongereni kwa kupeperusha bendera, sio akina Shilole kutwa kukumbatia akina Uchebe. Unaona? Comment nyingi sana. Hapa anasema angekuwa Bitu Kinao angeshaanza kumuita madevu wa watu Kimbe au Harvey. And then Mange akacomment akasema, akamjibu akamwambia, ui, yule anavyopenda kuwa claimed in public, hapa angetoa yote, angehisi wiki ijayo atafanyiwa million dollar type of wedding. Unaona? Mwingine hapa akaja akacomment akasema dada Mange, shemeji Richard vipi, tumpende kama Rotimi au tusubiri kidogo? Anamaanisha kwamba je, huyu wake Hamisa Mobetto, je naye tumpende atakuwa kama Rotimi ama tusubiri kidogo asije akatubadilikia mbele huko? Mange akasema huyu tusubiri kwanza, huyu tunamjua mwenyewe huku Marekani, ngoja tuone kama kabadilika kwa ajili ya toto la TZ. Mwingine hapa akaja kwa comment akasema Damange turudishe mjini, Bitu Kinao hajatuchamba siku nyingi, wa Bongo tunawashwa. Mange akasema wa South Africa wamemnyoosha siku hizi, anaogopa hata kupiga picha na zile begi zake feki. Kwa unaona namna ambavyo Mange anazidi kumzungumzia vibaya Zari, huku akitumia mifano ya akina Hamisa Mobetto kwa maana kwamba ni watu ambao wanazidi ku move on, watu ambao kila siku wanapiga hatua kwa sababu wana make connection na watu kadha wa kadha ambao wanaona kabisa wamewazidi, na ndio kitu ambacho tunatakiwa tukiishi, kwamba yani marafiki ambao unatakiwa kuambatana nao wewe ni wale wa faida, connection zile za faida na mambo mengine kama hayo. Sasa leo hii tayari Rick Ross ameshamtabiria mema zaidi Hamisa Mobetto, huku akisema kwamba atamcoach, atamguide ili aweze kufikia pale anapopataka na zaidi na zaidi to the next level. Anatamani kumuona akishinda, akishinda na zaidi ya kushinda. Just imagine wewe ndio ungekuwa umeokota hilo dodo chini ya mti. Anyway, hebu drop comment yako uniambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia, kusubscribe.